Lakini bado neno linaendelea kuhubiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Uliwahi kujiuliza kwamba kama umeokoka huko kanisani, kwa nini tusingekuwa tunaimba tu alafu neno alifundishwe? Bwana Yesu asifiwe. Lakini umeokoka, umemkubali Yesu kuwa Bwana wa maisha yako, huko kanisani, lakini bado neno linaendelea kuhubiliwa. Linaendelea kuhubiliwa kwa sababu gani? Mtu anaweza akawepo kanisani miaka mingi, amekaa ametulia, lakini unaweza kukuta huyu mtu bado anaendelea kuishi na mizigo. Yes, anaendelea kuishi na mizigo. Anaendelea kuishi na mizigo kivipi? Maana bado hajakombolewa, lakini bado yuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno la Mungu linaendelea kuhubiliwa kila kuitwapo leo. Na sisi watu ambao tuliko kanisani ndio tunafundishwa, tunahubiriwa, tunaelekezwa, lakini bado uko kanisani. Kwa nini wale watu wa nje wa mataifa ndio wasingeenda kuhubiliwa waje kanisani? Maana tumekalili kwamba mkutano unapowekwa nje hapo uwanjani, tunajua kwamba mkutano upo kwa ajili ya watu wa mataifa waokoke ili waje kanisani. Lakini sisi tupo kanisani tumekombolewa, lakini bado tunaendelea kuhubiliwa. Kwa sababu kuna watu bado wako kanisani, bado wamefungwa, bado watu wana mizigo. Na wana mizigo kwa sababu gani? Bado hawajajua kwamba wana mamlaka. Kumpokea Yesu katika maisha yako, maana yake wewe una mamlaka ya kufanya chochote rohoni. Lakini kuna watu wako kanisani bado wamefungwa, wana mizigo, wanaendelea kuishi nayo kila siku, wanateseka. Na kuna watu bado wanahitaji msaada tu wa mchungaji, kwamba akisumbuliwa au akipata shida lazima ampigie mchungaji kwamba mchungaji, nimepatwa na hiki, nahitaji maombi yako. Hajajua kwamba yeye toka amempokea Yesu, Yesu yuko karibu na yuko karibu yake, kwamba anaweza kaomba lolote likafanyika kwa wakati ule, bado hajajua, ila yupo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nataka utambue wewe uliopo kanisani una mamlaka gani katika mambo ya rohoni? Una upambanaji gani rohoni? Lazima utambue kwamba wewe ni nani. Mungu amekuheshimisha, amekuinua, lakini kwa nini bado hujitambui uko vile vile? Kwa nini bado uko vile vile? Na kwa nini bado unaendelea kuhitaji msaada wa mchungaji wakati wewe unaweza kuwa msaada wa watu wengine ambao wako nje ya mataifa bado hawajampokea Mungu? Wale wanaweza kuhitaji msaada wa ushauri au wanaweza kuhitaji msaada wa maombi kutoka kwako wewe. Sasa itakuwa ni ajabu kama watu wa mataifa watakuwa wanaenda kwa mchungaji au wanamhitaji mchungaji fulani, ila wewe wako jirani na wewe pale nyumbani hawajui kwamba wewe ni mtumishi unaweza kuwasaidia. Ni jambo la ajabu sana kwa kweli. Mungu atusaidie.